Karibu P.M.E.S.E.S tuweze kujifunza namna ya kupanga Rubiks cube. Mambo ya kuweza kukuambia kabla tujaendelea ni kuwa Rubiks cube ina pande na kila pande ina mistari ambayo inaweza kuzunguka, lakini sehemu ya katikati huwa haizunguki. Kwa hiyo upande wa kulia utazunguka, upande huu pia utazunguka, huku upande wa mbele pia utazunguka na upande wa nyuma pia utazunguka. Lakini kama unavyoona sehemu ya katikati imebaki pahala pake. Kwa hiyo hii inaitwa sehemu ya katikati na hii ndio itakayotusaidia kujua tupo uso gani. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia jambo la pili ambalo naweza kukuambia ni kuwa Rubiks cube ina uso na kila uso upo mkabala na uso mwenzake. Kwa mfano, huu uso wa kijani utakuwa mkabala na uso wa blue, lakini pia uso mwekundu wenyewe utakuwa tuseme mkabala hiyo hiyo opposite na uso wa orange, lakini pia uso mweupe utakuwa na uso wa njano. Kwa hiyo ikiwa unachagua sasa kupanga rangi, labda Rubiks cube yako ndio imevurugika, unachagua kupanga rangi, kwa utachagua kupanga uso wa blue. Kumbuka uso utakaofuata utakuwa wa kijani. Kwa hiyo hiyo inakusaidia. Lakini pia utakapoweza kukariri hizi pia zinakusaidia hata ule wakati wa kuzungusha, unajua uso fulani utakuwa upande gani. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anaweza kuzungusha Rubiks cube kwa haraka. Kwa hiyo nikualike pia ukariri hizo, nyeupe inaenda na njano, kijani inaenda na blue, alafu ya rangi ya chungwa inaenda na rangi nyekundu. Haya, jambo lingine la kuelewa ni kuwa tuna uso wa juu, alafu tuna uso wa katikati, alafu pia tuna uso wa chini. Huu ndio uso wa chini. Lakini pia vivyo hivyo tuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo hivi ni vitu unavyotakiwa uvijue. Sambamba na hilo pia tuna upande wa nyuma na upande wa mbele. Hizi pande zote ni kutokana na Rubiks cube yako. Kama umechagua kusolve upande wa blue, basi upande wa juu utakuwa wa blue. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa. Haya, karibu tuanze hatua ya kwanza ya kupanga Rubiks cube. Sisi tutaenda kuchagua uso mweupe pamoja na uso wa njano. Tafuta msalaba wa rangi nyeupe. Cha kwanza kwenda kuanza, tujue rangi nyeupe ipo mkabala na rangi ya njano. Kwa hiyo tunaenda kutafuta kingo zote za rangi nyeupe zikae kwenye uso wa rangi ya njano. Moja tayari iko hapa, ya pili iko hapa, tafuta ya tatu. Hii haihitaji maelekezo yoyote, ni wewe tu utakavyoiona, hakikisha unatafuta namna ya kuweka hii hapa. Kwa mfano hii hapa kwa kuwa ipo chini, tutaipandisha kwanza hapa, alafu tutaangalia. Tukiweka hapa tutajikuta tunaondoa hii hapa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, tunazungusha uso wetu wa juu ili tupate sehemu ambayo bado haina kingo, alafu tunapandisha ukingo wetu. Haya, tukatafutie ukingo mwingine, wenyewe uko hapa chini. Ukiwa hapa chini hapa unaweza ukaamua ukaupandisha moja kwa moja, lakini sasa kwa kuwa hapa tayari kuna uso, hatutapendelea kuharibu kingo wetu. Kwa hiyo utazungusha uso wa chini mpaka upande ambao hauna kingo, ambao ni huu hapa, alafu utaenda kuzungusha ukingo wetu, utakuwa eneo la juu. Hongera. Kama bado hujafanya hivyo, basi nenda katafute na uweze kukamilisha. Ukishafanikiwa kuweka kingo zote hapa juu, hatua tunayoenda kufanya ni kuhakikisha huu ni ukingo mweupe una rangi gani? Nyekundu. Kwa hiyo utahakikisha hii rangi nyekundu inalingana na rangi yake ya katikati, ambayo kikawaida tulishakubaliana kwamba hii haiwezi kwenda popote. Kwa hiyo tutakachoenda kukizungusha ni uso wa juu, hakikisha inalingana na uso. Usiende kuzungusha mstari wa katikati ili ulinganishe hii na hii, bali unachotakiwa kwenda kufanya ni kuzungusha uso wa juu. Kwa hiyo kwa kuwa hapa imelingana, tuachane nayo, tutafute nyingine. Hii bado haijalingana. Kwa hiyo tunaenda kuilinganisha vipi? Kwa kuwa hii hapa ni kijani na hii hapa ni blue, najua kabisa ya uso wa kijani utakuwepo huku kwa sababu hizi ni rangi ambazo ni mkabala. Wow. Kwa hiyo hapa tumefanyaje? Tumekamilisha. Ukishafanikiwa kukamilisha hivi, Unauzungusha huu uso moja kwa moja hadi chini. Unaona kwa namna nilivyoshika mimi hivi, kwa hiyo nitazungusha hadi chini ambako ndo kutakuwa na uso mweupe. Na hii pia tunaenda kuangalia, je, rangi yake iko wapi? Hii na yenyewe kwa kuwa pia imefanana, tutazungusha hadi chini. Haya, tukatafute mkabala wa hii. Hapa ni nyekundu na orange. Kwa hiyo unajua kabisa kwa hii ni orange, huku ndo kutakuwa na nyekundu. Kwa hiyo utakachoenda kufanya ni kuzungusha moja kwa moja. Shwe. Wow, kwa tunaenda kupata. Umeona faida ya kukariri namna uso zinapokuwa mkabala, unazungusha hadi chini na hii pia unaizungusha hadi chini. Kama kuna kitu utakuwa hujaelewa, basi rudia maelekezo kwa utaratibu nawe utaelewa. Ukishakamilisha hii hatua yako ya msalaba inakuwa imefanyaje? Imekamilika. Hatua inayofuata ni kwenda kukamilisha uso mweupe. Na katika hatua hii tutaenda kujifunza kanuni mbili za muhimu sana. Kwa hiyo nikualike, kama ulikuwa umeshika Rubiks cube yako uweke pembeni na uchukue kipande cha karatasi labda kama hiki cha kwangu hapa, alafu sasa ukaandike hizi kanuni ikiwa utaweza kuandika. Kwa hiyo mimi naenda kukuelezea kanuni hizi alafu wewe utaenda kuziandika. Haya. Tunaanza na kanuni moja inayoitwa ya kulia, kanuni ya kulia. Kwenye kanuni ya kulia, upande wa mkono wako wa kulia utaenda kupandisha mkono wa kulia juu, alafu uso wa juu tutaupeleka kushoto, alafu uso wa kulia tutarudisha chini, alafu uso wa juu tutarudisha kulia. Kwa tutaenda kufanya kulia juu, juu shoto, kulia chini, juu kulia, kulia juu, juu shoto, kulia chini, juu kulia. Kwa hiyo nimeifupisha KJ JS KC JK. Kwa rudia uweze kukariri KJ JS KC JK. Hiyo ni kanuni ya mkono wa kulia. Kanuni ya mkono wa kushoto, tutaenda kupeleka shoto juu, alafu juu kulia, shoto chini, juu shoto, shoto juu, juu kulia, shoto chini, juu shoto. Kwa hiyo nimeenda kufupisha S J J K S C J S S J J K S C J S S J J K S C J S. Hiyo ni kanuni ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kuhakikisha Rubiks cube yetu tumeishika hivi, uso wa njano ukiwa juu na uso mweupe ukiwa chini. Alafu tutaenda kutafuta kona tuje kuziweka hapa ili kukamilisha uso wetu mweupe. Kona yetu tukumbuke tuliambizana kona na rangi tatu. Kwa hiyo kwa kuwa ina rangi tatu, hii kona ni nyekundu na kijani. Kwa hiyo hii ipo pahala sahihi. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya, hii ipo juu. Utaamua kuchagua kama utatumia kanuni ya mkono wa kulia au kanuni ya mkono wa kushoto. Haya, tutumie kanuni ya mkono wa kulia. K J J S K C J K K J J S K C J K K J J S K C J K. Uso wetu upo eneo la tukio. Haya, tukatumie kanuni ya mkono wa kushoto kwa sababu kona yetu imegeukia upande wa kushoto. Alafu pili, kona yetu ipo pahala sahihi, nyekundu pamoja na nini na kijani. Ikiwa imegeukia mkono wa kushoto hivi, utafanya kanuni ya kushoto mara moja tu. Haya, twende S J J K S C J S. Tumekamilisha. Haya, tukatafute Kona nyingine hii hapa yenyewe na rangi ya kijani na rangi ya orange. Kwa kuwa nyekundu ipo huku, basi rangi ya orange itakuwa upande huu, na kona yetu imegeukia upande wa kulia. Kwa hiyo kwa maana hii tutaenda kufanya kanuni ya kulia mara moja. Haya, tukatafute kona nyingine kama ipo, hamna, basi tumekamilisha hatua yetu ya kutengeneza uso mweupe. Hatua inayofuata ni kwenda kupanga mstari wa katikati, lakini cha kuhakikisha, ikiwa kweli umeshapanga uso wako mweupe kwa usahihi, hakikisha hizi rangi hapa zinafanana. Alafu kwa namna moja nyingine, kuungana na rangi yake ya katikati zitaenda kutengeneza either T kamili au nusu T. Kwa hiyo hakikisha hilo kabla tujaendelea na hatua inayofuata ambayo ni hatua namba 3. Haya, hatua namba 3 tutakachoenda kukifanya ni kushika tena uso wetu wa njano kuelekea juu. Alafu tutakachoenda kukitafuta ni kutafuta kingo, kwa sababu kumbuka ni mstari wa katikati wenyewe unakuwa na kingo tu, hauna kona, na kingo pamoja na hii ya katikati. Kwa hiyo tunaenda kutafuta kingo ambazo hazina rangi ya njano. Sawa, tuanze. Hii ni kingo namba 1 ambayo ina rangi ya njano. Ukishaipata hii kingo hapa si ni ya kijani, unahakikisha umeenda kulinganisha na rangi yake ya kijani. Kwa hiyo hapa rangi ya kijani itakuwepo humu nyuma. Ukishaenda kulinganisha na rangi ya kijani, utaangalia hii kingo ina rangi gani nyingine? Ni nyekundu. Je, rangi nyekundu ipo mkono gani? Wa kulia au wa kushoto? Aha, ipo rangi nyekundu ipo upande wa kushoto. Kwa hiyo cha kwanza kuifanya ni kuzungusha uso wa juu mbali na upande wa mkono wa kushoto, sababu nyekundu ipo kushoto, mbali. Alafu utakachoenda kukifanya ni kufanya kanuni ya mkono wa kushoto, kwa sababu uso wetu mwekundu upo upande wa kushoto. Kanuni ya mkono wa kushoto natumaini unaikumbuka. Kishaenda kukamilisha kanuni ya mkono wa kushoto, utaenda kurekebisha kona yako nyeupe, na katika kurekebisha hiyo utaenda kurekebisha pia pamoja na nini? Na kingo yako. Kwa hiyo kona yetu nyeupe imegeukia upande gani? Wa kulia. Kona nyeupe na kingo yetu nyekundu tumekamilisha. Kuna mtu hapo hajanielewa. Haya, turudie mfano wetu mwingine. Tutafute kingo isiyo na rangi ya njano. Hii hapa kingo haina rangi ya njano, hii hapa. Haya, tumeshaipata. Alafu pia ipo imelingana na rangi yake. Cha kwenda kuangalia sasa ni rangi nyingine iliyolingana na hiyo kingo. Je, yenyewe ni rangi gani? Ya kijani. Rangi ya kijani iko mkono gani? Wa kushoto. Kwa hiyo tunachoenda kufanya, uso wa juu tunaupeleka mbali na mkono wa kushoto. Alafu tunaenda kufanya kanuni ya mkono wa kushoto. Ukishamaliza kanuni ya mkono wa kushoto, utarekebisha uso wako mweupe pamoja na kukamilisha kingo yako. Kanuni ya mkono wa kulia. Nataka nikupe siri moja. Ikiwa utakuwa mara ya kwanza umefanya kanuni ya mkono wa kushoto, jua ili kurekebisha uso mweupe, kona nyeupe itakayokuwa imevurugika, utatumia kanuni ya mkono wa kulia. Ikiwa umefanya kanuni ya mkono wa kulia, jua kurekebisha kona nyeupe utatumia kanuni ya mkono wa kushoto. Twende tukaone. Hii tumeikamilisha, sawa? Imelingana. Hatua inayofuata ni kuangalia hii rangi ipo upande gani? Wa kushoto, sawa? Haya, kwa hiyo tunapeleka away. Alafu tunafanya kanuni ya mkono wa kushoto kisha kanuni ya mkono wa kulia. Kanuni ya mkono wa kulia hapo. Haya, tukafanya mfano wa mwisho. Mfano wa mwisho una kitu fulani cha utofauti. Ikiwa umeangalia huku kote juu hamna ukingo ambao hauna rangi ya njano, basi huo ukingo unaweza ukawa huku, sawa? Ukiwa huku utakachoenda kuangalia ni je, ukingo wangu uko upande gani? Wa kulia. Kwa hiyo nitaenda kufanya kanuni ya mkono wa kulia alafu kanuni ya mkono wa kushoto ili kurudisha kingo yangu juu, sawa? Haya, tukafanya kanuni ya mkono wa kulia, kingo yetu tayari ipo juu. Kanuni ya mkono wa kushoto. Sasa Kingo isiyo na rangi ya njano hii hapa, tunaipeleka pahala pake sahihi. Je, hii rangi nyekundu iko upande gani? Wa kulia. Kwa hiyo tunaipeleka mbali na mkono wa kulia. Mbali na mkono wa kulia ni upande wa mkono wa kushoto. Tunaenda kufanya right, kulia, kanuni ya mkono wa kulia, kisha kanuni ya mkono wa kushoto. Natumaini mpaka hapo umenielewa rafiki yangu. Ninachokuomba ni kwamba fanya marudio, tazama video kwa kurudia pia, naamini utaelewa. Ikiwa hujaelewa, comment hapo chini. Sasa tunaenda kuendelea na hatua nyingine ambayo inakaribiana na hatua ya mwisho. Karibu na usichoke. Hatua hii ni ya kwenda kutengeneza msalaba wa rangi ya njano. Kumbuka wakati huo utakuwa umeshakamilisha mstari wa kwanza na wa pili. Sasa tunaenda kutengeneza msalaba wa rangi ya njano. Katika msalaba wa rangi ya njano tunaona tutakuwa kwenda kutazama, je, rangi yetu ya njano imekaaje? Hapa kwenye rangi yetu ya njano tuna elo iliyopinduka. Kwa hiyo tutakachoenda kukifanya ni, unaona uso wetu hapa tunaupeleka upande wa kulia. Sawa? Alafu tunaenda kufanya kanuni ya mkono wa kulia. Kisha tunarudisha uso wetu wa mbele upande wa kushoto. Sawa? Haya. Kwa sasa uso wetu wa njano umetutengenezea rangi zilizofuatana kama kutengeneza moja. Kwa hiyo moja yangu utakiwa uiweke hivi, unatakiwa uiweke hivi, ikae mlalo. Kisha kaa mlalo, unaenda kufanya kanuni yako. Siri kuu katika hii kanuni, ukikutana na uso wako wa njano umekaa hivi, cha kwenda kufanya, tafuta upande wako huu wa mbele uwe na rangi nyingi za njano. Hapa ipo moja tu, hapa ipo moja tu, hapa ipo moja tu. Wow, hapa ziko mbili. Ehe. Kwa hiyo uso wetu wa mbele una hizi mbili. Kwa hiyo tunaupeleka kulia, alafu tunaenda kufanya right algorithm. Usipofanya hivyo kama nilivyokuambia, utaifanya hiyo mara mbili zaidi. Kwa hiyo nimekupa njia rahisi ya kufanya mara moja tu. Kwa hiyo tayari tuna msalaba wetu wa nini? Wa njano. Ikiwa utapata tu hapa kuna doti nyeupe, utafanya hivyo hivyo mpaka ije ile hali ya either elo ya hivi au ile rangi ya msalaba. Kwa hiyo hatua hii imekamilika kwa sehemu ya kwanza. Ili kukamilisha msalaba wako wa rangi ya njano, hakikisha kuwa hizi rangi zimelingana. Zimelingana, zimelingana. Ukiweza kufanikiwa hivyo, jua msalaba wako wa njano umekamilika. Lakini kama sivyo, tutaenda kufanya kanuni ifuatayo. Ikiwa ulikariri kanuni ya kulia, jua hii itakuwa rahisi sana kwa sababu ni marekebisho tu. Kwa hiyo ikiwa hamna upande wowote uliokamilika, utaishika Rubiks cube yako namna yoyote utakayotaka, ila hakikisha uso wako wa njano upo juu. Alafu utaenda kufanya kanuni ifuatayo: KJ, JS, KC, JS, KJ, JK mara mbili, KC. Naomba urudie hiyo kanuni, alafu tutaenda kuifanyia kazi. Sawa eh? Haya, tende tena tuirudie. KJ, JS, KC, JS, KJ, JK mara mbili, KC. Haya, naamini utakuwa umekariri hiyo kanuni. Naomba uifanyie mazoezi kabla tujaendelea. Unaweza ukastop video alafu ukaifanyia mazoezi kisha ukarudi tuendelee kwa pamoja. Haya, kwa hiyo ikiwa hamna upande wowote uliofanana, jambo la kwanza la kwenda kufanya ni kuzungusha uso wa juu. Je, nitafanikiwa kulinganisha upande wowote? Kama bado, unaweza ukauzungusha tena. Kwa mfano hapa ni rangi ya bluu na hapa ni rangi ya kijani. Kwa hiyo nikifanya hivi huenda nikalinganisha. Kweli nimefanikiwa. Hapa ni rangi ya njano, hapa ni rangi ya Kwa hiyo nimekamilisha. Ikiwa hujakamilisha basi upande wowote ule, twende tukafanye kanuni yetu. Alafu tunalinganisha. Kwa hiyo tumeubatisha upande mmoja. Kwa kama ni upande mmoja, huu upande tutaupeleka nyuma. Alafu tutaenda kufanya kanuni yetu. Kuna mwingine anatamani niitamke mara kwa mara ile ya kariri, basi nitaenda kutamka kwa ajili yako. KJ, JS, KC, JS, KJ, JK mara mbili, KC. Alafu tutalinganisha uso wetu wa juu. Boom. Hapa tumekamilisha kwenye uso mwekundu na uso wa orange. Wow. Kwa hiyo tumekamilisha nyuso mbili. Ukishakamilisha hivi, mmoja utakuwa mbele, mwingine utakuwa nyuma. Haya, tukafanya tena kanuni yetu. Haya, mbele tayari uso mwekundu umelingana na uso wa kijani umelingana. Kwa hiyo kwa kuwa ni hizi nyuso mbili ambazo zipo mkabala, tutakachoenda kukifanya ni uso mmoja tutauweka nyuma, uso mwingine tutauweka upande wa mkono wa kulia. Nikupe tu siri, ukibahatisha hali kama hii, jua ukifanya kanuni yetu mara moja tu unakamilisha. Haya, twende. Boom. Nimekamilisha. Wow. Hongera. Kama umefikia hatua kama hii, nikupe pongezi zako. Karibu kwenye hatua inayokaribiana na ya mwisho. Kwa hiyo katika video zetu zile za kujifunza, hii ni hatua ya 5. Haya, twende. Ukishaweza kufanikiwa kulinganisha uso na nili msalaba wako, tunachoenda kukifanya sasa ni kukamilisha Rubiks cube yetu. Na hatua ya kwanza kutoka hapa ili kukamilisha Rubiks cube yetu ni kuhakikisha hizi kona za rangi ya njano ziko pahala sahihi. Je, nini maana kuweka hizi kona mahali sahihi? Kwa mfano hii hapa iko mahali sahihi kwa sababu huu uso ni mwekundu na huu uso ni wa kijani. Kwa hiyo iko mahala pake sahihi. Hii hapa haiko mahala sahihi kwa sababu haifanani na hizi nyuso hapa. Lakini hii hapa kwa upande mmoja iko mahali sahihi, lakini kwa upande wa pili haiko mahali sahihi. Kwa hiyo bado haipo mahali sahihi. Hii na yenyewe upande mmoja iko mahali sahihi, lakini kwa upande wa pili haiko mahali sahihi. Kwa hiyo lengo letu hapa sasa ni kwenda kuhakikisha hizi kona zinakuwa pahala sahihi. Vile vile kama umekariri kanuni ya mkono wa kulia na kanuni ya mkono wa kushoto, kanuni hii pia itakuwa rahisi. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya ni kuangalia ile kona ambayo iko sehemu sahihi, tunaiweka mkono wetu wa kushoto. Kanuni yetu itakuwa KJ, JK, SJ, JS, KC, JK, SC. Sawa, eh? Tunaendelea kulinganisha mistari yetu. Turudie kanuni yetu ili kwanza uweze kuikariri. Haya, kanuni yetu itakuwa KJ, JK, SJ, JS, KC, JK, SC. Tunalinganisha. Haya, twende tukaifanyie kazi kanuni yetu. Kwa hiyo cha kwanza cha kuhakikisha ni je, hizi nyuso zipo, hizi kona zipo sehemu sahihi? Ukiangalia kona hii na kona hii haipo sehemu sahihi. Hapa ni orange, hapa ni kijani. Kwa hiyo haipo sehemu sahihi. Hii na yenyewe haipo sehemu sahihi. Hii hapa ipo sehemu sahihi. Hii orange, hii blue. Kwa hiyo tuna moja ambayo iko sehemu sahihi. Hii nayo haipo sehemu sahihi. Kwa kuwa tuna moja ipo sehemu sahihi, tunaiweka kuelekea upande wetu wa mkono wa kushoto, alafu tunaenda kufanya kanuni yetu. Haya, twende kazi. KJ, JK, SJ, JS, KC, JK, SC. Tunalinganisha rangi zetu. Haya, ukifanya hivyo unachungulia tena shwi. Hapa tumeupiga mwingi, hapa na penyewe tayari, hapa na penyewe tumekamilisha. Ikiwa bado Utarudia kanuni zako kadri uwezavyo ili kuhakikisha kona zetu zipo sehemu sahihi. Kwa hiyo kama umefikia hapa, cha kwenda kufanya ni kuweka sasa uso wetu mweupe juu. Atakachoenda kukifanya ni kufanya right algorithm ili kuweka sasa hizi nyuso, hizi kona zetu mahali sahihi. Tutakachoenda kukifanya ni kuzungusha tu huu uso wa chini. Usihangaike na uso wa juu, sawa? Tunazungusha tu uso wa chini. Kona yetu iko hapa, kwa hiyo tunaenda kufanya kanuni ya mkono wa kulia. Hapa tutaifanya mara mbili. Haya. Hapa tutaenda kufanya kanuni ya mkono wa kulia mara nne. Moja, mbili, tatu, nne. Tumeifanya mara nne kwa kuwa uso nanili kona yetu ya njano ilikuwa imegeukia mbele. Mpaka hapo utakuwa umekamilisha Rubiks cube yako. Tafadhali rudia baadhi ya hatua zetu. Mwanzoni zinachanganya, ila kumbuka Rubiks cube ni kwa ajili ya afya yako ya akili. Kwa hiyo utakaporudia mwisho wa siku, itakaa tu kwenye akili yako kama kawaida. Karibu P.M.E.S.E.S, tunapenda kujifunza pamoja. Ikiwa bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu na unaona ina manufaa kwako, tafadhali tunaomba subscribe ili uendelee kutupa shavu la kuendelea kuandaa video nyingine. Asante na karibu.